Kama umrembo, mbona Majonzi alikuacha akaenda Kang'amboni kutafuta mwanamke wa kuoa?
Unaonaje?
Huna urembo wowote wewe.
Eh, ulitaka kuwe, sasa ulitaka kuwe wewe.
Kujiringaringia tu hapa. Nini?
Eh, ulitaka kuwe wewe.
Mimi niolewe na Majonzi?
Eh.
Kache. Huyu ni Dalu ndo anakufurisha kichwa wewe. Na nitamuonyesha nione utanikubali ama utanikataa.
Tutaonyeshana nakwambia.
Tutaona. Wewe unashinda na mimi wewe?
Tutaona. Wewe. Wewe Baradulu, umefanya nini?
Kache, sijamfanya kitu Kache kweli.
Umefanya nini?
Kache nisikize Kache, sijamfanya kitu. Mimi nilikuwa na gonzi.
Mbona uko hivi?
Tumempata hivi na gonzi Kache kweli niamini.
Wewe umefanya nini?
Kache. Kache sija.
Bwana Mshauri, nimekuja hapa kuleta malalamishi.
Ndio. Malalamishi tena?
Ndiyo. Naomba umkanye Mombo,
Mombo, Mombo.
kwani alikuja na akaanza kumtukana. Anasema nitakufa maskini, huku anasema nimwambie balozi aachane na Kanze. Pia anasema mimi na balozi tumeshirikiana kumtorosha mwanawe.
Vita na malumbano vinatoka wapi? Pendaneni majirani.
Sielewi kabisa uhasama unatokea wapi. Kila baya likitokea hapa kijijini bambanya bambanya. Naomba mkanye, mwambie achane na mimi kabisa.
Nimekusikia Bambanya. Nitafanya kama ulivyonielezea. Nitamkomesha. Usifanye wasiwasi.
Sawa.
Similani, Similani, Similani! Wanawake mtoke mahala hapa, tokeni, tokeni, tokeni mahala hapa! Ndivyo miungu ya Sheba inavyosema. Tokeni hapa, tokeni hapa, tokeni, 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 tokeni! Enyi miungu ya Sheba, tupeni mwelekeo.
Huyo Dalu ni msaliti, anapanga kuchukua uongozi kwa hila.
Sasa akiwa msaliti tumfanyeje?
Sharti atengwe majuma 7 kati ya jamii, apelekwe msitu wa Gugu.
Lakini kwa sasa haoni, atafikaje kule? Na kuomba umrudishie macho yake.
Hilo balozi lilinisinya sana punde tu aliporudi kutoka ng'ambo.
Nasema polepole wewe. Harusi yenyewe ilikuwa imenoga na kujaa furifuri, lakini ilivunjika tu balozi alipofika.
Maskini Majonzi katolewa kitumbua mdomoni.
Majonzi mwenyewe alikuwa ashalitunda tarua lake na kwenda nalo huko huko nchi ya Shaba, lakini wapi na huyo ibilisi balozi.
Lakini habari tulizonazo hivi sasa, Kanze kashazimia, sijui ataga, sijui atapona.
Hivi wewe unaamini kweli Kanze kashazimia ama ni njama tu za mzee Mombo na kujifariji kuepuka aibu alizopata pale harusini?
Hapo umegonga ndipo. Yaonekana wametuficha. Hivi sasa wanasema eti kazimia.
Mbona mbio mbio hivyo?
Hamna mageni. Sema nikianza kuyadadisi naona kwenye kipaji chako cha uso
Ala, siku hizi umeanza kuandika mambo wazi, sio eh?
kabisa. Unajua Kazosi, hakuna kitu kibaya kama kupenda usipopendwa.
Mbona wanichanganya tena? Kunita kote huko, huna la kunambia. Kwani kuna tatizo kuwa na azizi wa moyo wako?
Hakuna tatizo, lakini kwa nini mimi kila nikipenda sipendwi eh? Nyinyi mnang'ang'ania mwanamume kipofu, mwanamume ambaye hajijui hajielewi. Mimi hamnioni jamani eh?
Hey, kumbe wakereka hivyo eh?
Tena sana.
Ha, usiwe na bari ya luja kwa mambo yasiokuhusu.
Ah, Kazosi, hata gutu hukata japo kwa makali hafifu, japo kibwagizo sina, lakini umalenga na ujua.
Sawa, lakini la kuvunda halina ubani.
Ah, Kazosi.
Mzee Bambanya, Mzee Bambanya, yaonekana una msongo wa mawazo sana mzee wangu. Yapi yaliyokusibu?
Lo, ni maisha yamenikataa, yameniacha njia panda, hata sijui sahii nifanyeje.
Mzee wangu, maisha ni kangaja na huenda yakaja na yajapo hayana budi.
Hilo nalijua Makazi, lakini ikitokea huleta sintofahamu.
Hapo umenitatiza mzee. Tatizo nini hasa?
Tatizo hasa ni balozi anasema baada ya Kanze kutaka kuoana na Majonzi ati tuhamie mjini ili aepuke aibu ya kumkosa Kanze.
Lakini
Lakini nini Makazi, hilo ni swala nyeti sana.
Mbiu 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 ya mgambo ikilia ina jambo. Wanakijiji wote wa Sheba mnaomba kufika mahali mnapoombea miungu yenu ya Sheba ili kumshindikiza kijana Majonzi mtoto wa mfalme.
Mbiu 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 mbiu, ikilia ina jambo. Wanakijiji wote wa Sheba mnaombwa kufika mahali mnapoombea miungu yenu ya Sheba ili kumshindikiza kijana mtoto wa mfalme, kijana Majonzi.
Kwani lahitaji muda mwafaka.
Lakini mjini kuna kila kitu mzee wangu. Kwa nini usitake kwenda huko?
Kweli wewe ni mala. Niache shamba langu kisa na maana kumenunuliwa plot. Fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atalifumbua. Mimi hapo sipo.
Sawa mzee wangu, lakini kama unahitaji balozi akusikie, basi huna budi kutafuta ushauri.
Dalu, hebu nieleze, ilikuwaje mpaka ukapofuka macho katika himaya ya Gulaguza?
Kusema ukweli, mimi sikumbuki chochote kilichotokea hiyo siku.
Hukumbuki chochote?
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe watakusema ulijipata tu umepofuka macho. Hebu acha kunipaka mafuta na mgongo wa chupa. Lile sio banda la Kagwela, ile ni himaya ya kifalme. Ulikuwa unafanya nini pale?
Ah, bana, hebu acha kunichimba mkwara. Kwa nini hutaki kunisadiki?
Acha nikukate ulimi. Naona sasa kameiva. Ni wewe tu ujikakamue unyakue Katana.
Subutu wapi ya Katana tena? Katana alipenda kipindi hicho cha nyuma, nilikuwa namgombania kama mpira wa penati, lakini sio sahihi. Katana shamzika katika kaburi ya sahau na hana nafasi tena moyoni mwangu.
Dada, kwa hivyo wasema sina hodha tena?
Haumjui Katana wewe. Katana ni playboy. Katana hana tofauti na pakanunda. Kazi yake ni kunusanusa viungo tu na kuacha. Ameshindwa kuniweka sawa mimi mtoto wa kike. Kazi yake ni kutumana tu. Huyu ni mwanaume ama mwanaume suruali?
Ah, dada, yamekuwa hayo. Wakati ulipokuwa unaramba asali, mzinga ulikuwa uko sawa, lakini sasa hamu hamnani.
Tuyaache hayo. Unajua kuwa
Majonzi mwanangu, muda unazidi kuyoyoma. Binti uliyempenda hali yake inazidi kuwa mbaya kila uchao, lakini tunashukuru kwa msaada uliotupatia tangu uje.
Baba, hayo yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Chetu sisi tunachohitajika kukifanya ni kuwa na imani na tuzidi kumwombea. Tuwe na imani kuwa Mungu atamponya Kanze na mimi nitarudi naye katika ardhi yetu ili niweze kwenda kutawaza niwe mfalme na yeye awe malkia wangu. Usiwe na wasiwasi. Mambo mengine lazima tutangulize imani.
Ndiyo, tutashukuru sana iwapo utampata binti Mombo ukaweze kutawaza kwa mfalme.
Karibu sana mwanangu, ni siku nyingi nimetamani kukutana na wewe ana kwa ana.
Sina budi kumshukuru Maulana aliyeniwezesha mimi kukutana na wewe. Lakini kama nikikumbuka, wakati uliopita uliniambia kulikuwa kuna kitu nataka kuniambia.
Jambo nililosema sifikiri kama naweza likumbuka, ila ni vile nina tabia ya kuondoka. Naomba radhi kwa hilo.
Ah, hamna tatizo kwa hilo. Mimi najua uzee ni busara. Lakini kama nikikumbuka vizuri, uliniambia ulikuwa unamfahamu marehemu baba yangu mzee Gulaguza.
Ah, Gulaguza ni mkubwa wangu watoka nitoke. Kama yeye hangezaliwa singezaliwa pia. Kwa hivyo Majonzi, wewe ni mtoto wangu. Karibu sana mwanangu.
Nashukuru. Nashukuru sana. Lakini naona ndoto yangu ya kumuoa Kanze binti Mombo ni kama zinadidimia.
Ah, Majonzi, wacha kubwaga moyo, kwani kuzimika kwako leo sio mwisho wa uhunzi, na huna budi kuvunja miko, kwani binti aliyetajwa na hayati Gulaguza itakuwa vigumu kumwoa.
Kache mpenzi wangu, nilidhani utaniacha nilipopoteza maisha yangu.
Hilo hata si pingamizi. Penzi la ukweli na la dhati huzidi. Mimi wewe mwenyewe wajua nakupenda. Sioni wala sitazami. Naomba uniamini Dali.
Penzi letu liwe la lila na fila, japo nahisi tumbo joto, manake ni muda sasa umeenda na sijajua hatima yangu endapo nikipelekwa msitu wa Gumu.
Hata usihofu. Ombi langu mimi ni kuwa uende na urudi salama, na nakuomba uwe na moyo mkuu sana.
Hata hivyo sijaamini macho yangu. Kama nisingefuata ushauri wako nisingelikuwa kipofu.
Mbona umelalia masikio hivi?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi unachosema?
La kuvunda halina ubani. Na wewe sijui kama unajua ni muda sasa kiti cha mfalme kimekuwa wazi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo jikakamue uwe kiongozi, uwe mfalme na mimi niwe malkia wako.
sasa wewe unafikiri nani anaweza nitawaza mimi, mtu ambaye sina hata ukoo na ufalme wa Gulaguza?
Hizo nazo ni mila za kitambo zimepitwa na wakati. Kila mtu saizi ana haki ya kuwa kiongozi katika jamii yake husika. Jaribu.
Maji mafu, mvuvi kafa. Nitajitahidi kutimiza wajibu. Na Kache ulinidanganya.
Huna budi kuvunja miko, kwani binti aliyetajwa na hayati Gulaguza itakuwa vigumu kumwoa.
Lakini kwani sababu ni zipi? Sababu za msingi hasa zinazonifanya mimi nisimuoe binti Mombo?
Majonzi, kumbuka maji ya kifuvu ni bahari ya chumvi. Huyu binti hakufai, nisikize mimi mwanangu.
Mbona lakini hayo yote yani yananitokea mimi tu.
Naona afadhali utafute binti mwingine uoe, ili ukaweze kutawala kuwa mfalme wa Sheba.
Ni sawa. Wala si utumwa.
Kwani sababu hasa zinazonifanya mimi nisimuoe binti Mombo sizijui hata ni zipi.
Laiti hayati Gulaguza angefufuka leo, pengine angekuwa na uamuzi tofauti, lakini basi.
Dalu mpenzi wangu, mimi nilikuwa naonelea tuhamie kijiji cha pili, waonaje?
Sasa kuna shida gani mpaka unataka tuhamie kijiji kingine?
Yaani wewe hizi shida za hichi kijiji uzioni? Lakini kweli mwenye macho waambiwi tazama.
Sasa kama hana hayo macho anatazama nini?
Wewe wajua, yani mimi hisia zangu zote ziko kwako. Siwezi taka baya lolote lile likutokezee, lakini sijui kama hata wanielewa.
Nakuelewa vizuri sana mpenzi wangu, na wewe ni mtu muhimu sana kwangu, wewe ndio macho yangu. Lakini kitendo cha kusema kwamba tuhame kijiji chengine sioni kama ni suluhu. Kumbuka kwamba nahitaji kuja kuwa mfalme, japo miungu ya Sheba ilinikataa, lakini nataka utambue ya kwamba kura zinatoka kwa wananchi.
Ni kweli hapo umesema kweli.
He, yani muda huo wote haukuweza kuwa mfalme wa Sheba. Itakuwa hivi sasa umekuwa kipofu. Ah. Ah. Eh.
Ni nani huyo bilisi mkubwa huyo Kasoromkia?
Ha.
Nikikushika na kurarua na kukatakata vipande, na nikufundisha adabu.
Wewe wajionaje wewe? Yaani umekuwa mtu wa kuingilia mambo ya watu wasiokuhusu ndewe wala masikio. Eh? Haya, sasa kwa taarifa yako, muache Dalu kama alivyo. Umenisikia?
Kwanza ni nani? Mbona hiyo sauti kama anaikumbuka?
Awe nani? Si ni Kazosi?
Kazosi. Yaani hata wewe pia umekuwa mpinzani wangu.
Ndio hiyo habari.
Na kweli.
Shika twende. Mwache.
Ah, haizo.